Hi. For today we are continuing with our topic, which is called Introduction to Biology, which is the first topic of Form 1 in the subject known as biology. In this lesson we are going to learn in terms of questions, and this is the third lesson since we have started this topic. The first question states that mention two main branches of biology. Tutajie matawi makuu mawili ya biology. The two main branches of biology are botany, which deal with the study of plant, and the second one is called zoology, which is a branch of biology which deal with the study of animals. Another question states that mention other branches of biology. Other branches of biology include the following. The first one is called the anatomy. Anatomy, which deal with the study of physical structure of organism. Anatomy ni tawi la biology ambalo linahusiana na kusoma maumbile ya viumbe. Another branch of biology is called cytology. This is a branch of biology which deal with the study of cell. Ni somo la biolojia linalohusiana na kusoma cell. Another branch of biology is called ecology, which is a branch of biology which deals with the relationship between organisms and their environment. Ni tawi la biolojia linalohusiana na kusoma uhusiano uliopo kati ya viumbe pamoja na mazingira yao. Another branch of biology is called entomology. Entomology, which is a branch of biology which deals with the study of insects. Ni tawi la biolojia linalohusiana na kusoma wadudu. Another branch of biology is called genetics. Genetics is a branch of biology which deal with the study of heredity, which deal with the study of inheritance. Thus, it is a branch of biology which deal with how characteristics pass from parents to offspring. Ni somo la biolojia linalohusiana na kusoma urithi, kwa maana kwamba linahusiana na kusoma kwamba ni namna gani tabia huwa zinapenya kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Another branch of biology is called immunology. Immunology is a branch of biology which deals with the defense against infections and disease. Ni tawi la biolojia linalohusiana na kusoma kinga ya mwili dhidi ya magonjwa. Another branch of biology is called microbiology. Microbiology ni tawi la biology linalohusiana na kusoma microorganism. Is a branch of biology which deal with the study of microorganisms. Yani viumbe wadogo ambao hawaonekani kwa macho mpaka utumie microscope kuja kuwaona, ndo wanaitwa microorganisms. The organisms which you cannot see by your naked eyes. Mycology. Mycology, it is another branch of biology. It is a branch of biology which deals with the study of fungi. Ni tawi la biolojia linalohusiana na kusoma fungi, yani kuvu. Another is parasitology. Parasitology is a branch of biology which deal with the study of parasite. Ni tawi la biolojia linalohusiana na kusoma parasite, kusoma wale viumbe wanaoishi kwenye miili ya viumbe wengine. Kwa mfano kama kupe, kupe ni mfano wa parasite. Taxonomy. Taxonomy is a branch of biology which deals with how organisms are grouped and named. Ni somo linalohusiana kwamba ni kwa jinsi gani viumbe wanatengwa na wanapewa majina. Ni namna gani unaweza Tenga viumbe katika makundi mbalimbali kadi ya ufanano na utofauti na namna ya kuwapa au viumbe majina ya kisayansi. Ndo somo hilo linaitwa taxonomy. Kuna another branch of biology, it is called physiology. Physiology is a branch of biology which deals with how an organism's body part function. Ni somo la biolojia au ni tawi la biolojia linalohusiana na kusoma ni namna gani mwili wa viumbe unafanya kazi. Another question. Mention the fields which are related to biology. Tutajie vitengo vinavyohusiana na biology. The fields which are related to biology include medicine, pharmacy, agriculture, forestry, veterinary science and nutrition. These are fields which are related to biology.